Haya, yes. Haya, yes, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Kwa mara ya kwanza kabisa, kazi mpya, mali mpya inakuja inaletwa kwako, inaingizwa sokoni na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, nyumba kubwa, service quarter ya nje ina vyumba vitatu vya kulala. Nyumba hii hapa naileta kwa thamani ya shilingi milioni 58 tu, pesa za Tanzania. Shilingi milioni 58 na kuletea nyumba hii hapa. Ni nyumba moja nzuri kabisa yenye mazingira mazuri ambayo ipo katika mtaa mzuri kabisa na kuletea nyumba hii hapa. Ina frame ya biashara ile pale, tutakwenda tutaikagua, tutakwenda tutaiangalia. Huu ndo mtaa ambao nimekuja nao moja kwa moja. Ngoja nikuoneshe mtaa. Huu ni mtaa ambao nimekuja nao moja kwa moja kama unavyoona. Ni mtaa ambao nimekuja nao moja kwa moja, nimeingia nao kama unavyoona. Nimeingia na mtaa hapo huo. Kama unavyoona mtaa nimekuja nao moja kwa moja. Sasa ambao nyumba tunayoiongelea ni nyumba yetu hii hapa. Ni nyumba ambayo nzuri kabisa, niko mazingira ya nje. Kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Nyumba inaletwa kwako si mwingine ni yule yule Daktari Dalali Hakwea Hakwea na kuletea nyumba hii hapa. Hii ni frame yetu ya biashara. Hii ni frame ya biashara. Kama ni una mama ni mjasiriamali ambao ni wife mjasiriamali kwa nje hapo, au kama ni mdada wa kazi utaki hangaike hangaike, unamfungulia biashara hapo, maisha mengine yanaendelea. Huku ni mazingira kwa majirani kama unavyoona. Nyumba hii hapa bana, mwenyewe anaitupa sana, anaitupa kwa thamani ya shilingi milioni 58 tu, pesa za Tanzania. Kumbuka bei hiyo ni bei elekezi. Mazungumzo yanafanyika kati ya mnunuzi na muuzaji. Mazingira ya kuja kukagua nyumba, kumbuka service charge ni shilingi 30,000 tu, pesa za Tanzania. Kuonana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kuja kukagua nyumba, gharama yake ni shilingi 30,000 tu, pesa za Tanzania. Kumbuka bei mtakao kuja kubaliana na mwenye mali, utatoa 5% ndugu mteja, kwa ajili ya kumkabidhi Daktari Dalali Hakwea Hakwea dalali wako, utampa 5% ya bei mtakayokuwa mmekubaliana. Nyumba hii hapa bana, service ndio kule tunasema service quarter. Nyumba yetu kubwa ndio hapa kama unavyoiona. Nyumba imepambwa kwa rangi moja nzuri kabisa. Umeme tayari, bado mambo ya tiles. Niko ndani ya fence. Niko ndani ya fence. Nyumba hii bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Ndipo inapopatikana hii nyumba. Hichi ni chumba chetu cha kwanza cha nje. Kama una mtoto wako wa kiume anachelewa chelewa kurudi, basi unamweka huko, asisumbue nyumba kubwa. Tunatoka hapo tunazunguka uani huko. Tunakuja katika chumba chetu kingine hichi hapa. Umeona chumba chetu kingine hichi hapa, ambao unaingia hichi hapa ni chumba kama unavyoona, unaingia hichi ni chumba, hapa ni sitting room. Umeona huku ni chumba ambacho ni master. Umeona huku ni chumba ambacho ni master kama unavyoona mdau wangu, chumba ni master hichi. Mazingira ni hayo mazuri kabisa kama unavyoona mdau wangu. We kama ni mpenzi wa TikTok unaenda pale TikTok, unaenda kanifollow, nitakufollow back. Wewe kama ni mpenzi wa Instagram unaenda pale Instagram kanifollow, nitakufollow back. Wewe kama ni mpenzi wa channel YouTube unaenda pale YouTube, nenda ka subscribe pale, uwe mteja wa kwanza, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu na kuwa mtu wa kwanza kuona kazi zangu. Nenda pale Instagram kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Channel YouTube jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Tunakwenda ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo katika nyumba kubwa. Tukiwa tunakwenda ndani tunaambatana na namba zetu za simu. Tunaanza na Tigo 0713 96 62 96, 0787 hiyo ni Airtel 96 62 96, Voda ni 0765 50 70 40. Hapa tunaingia katika nyumba kubwa. Mazingira yetu hapo hivi kama unavyoona mda wangu. Dining hapa hii. Hii ni dining kama unavyoona. Hii ni dining kama unavyoona mda wangu.
Dining kwetu ni hapa. Hapa ni dining. Nafungua madirisha tupate mwanga. Hii ni dining kama unavyoona. Ukiachana na dining, sitting room ni hapa. Hii ni sitting room kama unavyoona. Hapa niliposimama niko sitting room. Sitting room yetu kubwa kabisa mda wangu kama unavyoona. Ngoja tufungue tupate mwanga. Tupate mwanga. Mazingira ni hayo kama unavyoona mda wangu. Dining, sitting room. Tunapita kwenye corridor, tunakwenda katika vyumba. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa ambacho ni master, hichi hapa. Chumba chetu cha kwanza ambacho ni master kama unavyoona mda wangu. Chumba chetu cha kwanza ambacho ni master, bado umaliziaji mdogo mdogo tu rubakia. Chumba chetu cha pili ni hichi hapa, chumba chetu cha pili mda wangu kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa, tukifungua tupate mwanga vile vile. Unaona chumba chetu cha pili. Tukiachana na chumba cha pili twende katika chumba cha tatu. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa. Kama unavyoona chumba chetu cha tatu mda wangu. Choo chetu cha public katika nyumba kubwa ndio kwa ujumla wastani nyumba yetu ina banda la uani ambalo lina vyumba vitatu, nyumba kubwa ina vyumba vitatu. Nyumba hapa inaletwa kwako na Daktari Dr. Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ya kisasa kabisa, nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Kutoka stendi kuja kwenye nyumba kwa Mapemba hapa ilipo nyumba ni kama mwendo usiopungua wa dakika 5, dakika 6 kutembea kwa miguu. One love, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa fans wangu isipokuwa Mungu atawalipa zaidi. Asanteni. Goodbye.